Muonekano wa mwanadada TESSY Chocolate umekuwa unabadilika kadri siku zinavyokwenda na unabadilika kwa kasi sana. Yaani kama ulimuona Tessy kwa miaka miwili iliyopita, sasa hivi ukionyeshwa picha zake ukaambiwa huyu ndiye Tessy, inawezekana pengine usiamini, ukafikiri labda ni mdogo wake ama ni ndugu yake tu amefanana kidogo, kwa sababu ni tofauti na Tessy yule ambaye alikuwa na mwili mkubwa na Tessy huyu ambaye sasa hivi mwili wake umepungua kwa kiasi kikubwa sana. So hii amekuwa anazungumza mara kadhaa kwamba haijaja kwa bahati mbaya, ni mkakati ambao aliamua kuweka kwa ajili ya kupunguza mwili wake na anafanya mazoezi sana. Kwa hiyo ndio maana unaona mabadiliko makubwa kama haya, na naona mwenyewe sasa hivi anaenjoy sana kiukweli na huu mwili wake mpya ambao anao. So kuna moja ya posti, mfano mzuri ni hizo picha ambazo unatazama hapo, ameziweka kwenye page yake ya Instagram. Watu wanaponda na wengine pia wanasifia muonekano wake. Nitasoma tu comments, reaction ya watu ambao wamepita hapa baada ya TESSY Chocolate ku share hizo picha zake. Kuna huyu anaitwa Mud Ahmed ameandika, yani uso umekuwa kama farasi wa Omani. I say haya maputo mtakuja kufa nye. So anafikiri labda Tessy kaweka puto ili kupungua. Mwingine ameandika umekuwa kama kindege kinyonyonke. Monica Taraji anaitwa. Punguza diet bibie, umeisha sana. Salma. Ongeza kidogo, ongezeka kidogo utakuwa kama msukule. Mwingine ameandika bora umekonda, tumejua una masikio makubwa. Kaweka emoji za kucheka. Unafahamu tena watu wa social media sometimes hawakuchagulia kukwambia. Mwingine ameandika huo ndio mwili wa afya wenye kuepusha maradhi. Mwingine ameandika amebaki meno tu. Mimi sipendi ukonde aisee. Kama nikipungua ndio naonekana hivi, hapana kwa kweli. Pu mpaka. Anaitwa Dina Munisi. Mwingine anaitwa Chuchu Joyce ameandika huyu sijui nani alimdanganya. Angebaki angefanya tummy tuck alafu akabaki na ule mwili wake. Haya, Umekuwa mtamu baby wangu, miss you. Anaitwa Kane Sepetu. Tessy naye akamjibu kwa emoji za love hapa. Mwingine ameandika pacha wake Wema Sepetu. Masikini Tessy, dada yangu, sio kwa ubaya ila nakuomba urudi katika muonekano wako wa zamani. Yaani nao hupendezi hata kidogo. Ni ushauri tu lakini. Mdomo koma, eti nilitaka kusema kama uanze kutumia du sawa. Sasa imetosha, usiendelee. Mwingine ameandika unatisha jamani. Mwingine ameandika ni wengine tunatafuta unene alafu wewe umekuwa kama kinyoka ukuni wai jamani. Jamani, mbona umekonda sana? Ongezeka kidogo, kupungua ni sawa lakini sio kama hivi. Huyu nani tena jamani? Ha, kumbe familia. Sawa. So ni baadhi ya watu ambao wanapita hapa kwenye sehemu ya comments. Kiukweli nimekwambia wanazungumza kuhusiana na muonekano wa TESSY Chocolate. Nitamtafuta Tessy niongee naye, of course tufanye exclusive interview, anipitishe kwenye hii process ambayo imemfanya amepungua haraka hivi na mwili kuwa mdogo kiasi hiki, kwa sababu tunafahamu kupungua ni jambo la kawaida, lakini kupungua to this level tena kwa haraka namna hii, ndo hiyo nadhani imeleta maneno mengi sana kwenye post zake huko Instagram. So sasa hivi asilimia kubwa ya watu wengi wanaomfollow kwenye page yake ya Instagram watamwambia vitu kama hivyo. So niambie hapo kwenye sehemu ya comments, unauonaje huu muonekano wa TESSY Chocolate, huyu wa sasa na yule wa zamani ambaye kidogo alikuwa na mwili? Kwako vipi? Muonekano upi ni mzuri? Lakini pia usisahau kusubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.